Ngori. Muona? Zi wangefanya hivyo. Watoto wakufaa kushana. Ano akidoa na shout "Ruto must go."
Naam, hao bila shaka ni wanafunzi wa shule ya sekondari ya Butere, yani Butere Girls Secondary School. Itakumbukwa ya kwamba hawa wanafunzi walikuwa na matayarisho ya kufanya ule mchezo ama drama ambayo ni kufanya play ambayo inaitwa Echoes of War, Echoes of War ambayo ilikuwa ifanyike katika mashindano ya drama, National Drama and Film Festival ambayo ilikuwa inafanyika, na wamekuwa wakijiandaa kutoka ngazi za chini mpaka ikafika national. Na unakumbuka ya kwamba hatujakuwa tukijua mambo haya ama hatujakuwa tukijua kuhusu mchezo huu ama hii play ambayo kwa sasa ina trend kila mahali, ambayo imesambaa kila mahali, kila kona ya nchi. Sasa hakuna mtu ambaye hajafikiwa na ujumbe wa Butere Girls High School. So wacha niongee niguzie tu kitu kidogo kuhusu jambo ambalo limetendeka. Kwanza ni kusema ni jambo ambalo ni la kuudhi sana, ni jambo la kutamausha tu sana katika karne ya leo kuona ya kwamba polisi, maafisa wa polisi ambao wamepewa jukumu la kulinda wananchi, jukumu la kuhakikisha kuna amani, ndio wanatumika pale kwenda kurusha vitoa machozi. Wanarusha pale pale, kuna wanafunzi, hawa ni watoto, kuna wanahabari ambao wamekuja tu kuhakikisha kwamba wanafahamisha Mkenya, wanafahamisha watu yale mambo ambayo yanaendelea na haswa kuhusu jambo hili la kupigwa marufuku kwa hii play, kwa sababu ilikuwa imepigwa marufuku na serikali, lakini wakaenda kotini na koti ikasema hakuna makosa ya kuendelea na hii play. Kwa hivyo ndio sababu wale wanafunzi wakaendelea na matayarisho yao kwenda kufanya ile kuplay ama kuperform kwa national. Na polisi wameweza kwenda, tuliweza kuona kwanza kitu cha kwanza Cleophas Malala, huyu ni former secretary general of UDA party, na huyu pia alikuwa ni senator, kwa hivyo huyu ni kiongozi na amekuwa pia akichangia katika kuandika vitu kama hizi. Amekuwa akichangia sana katika fasihi ya humu nchini, amekuwa akichangia sana, si mara ya kwanza ambapo amesaidia wanafunzi ama katika sanaa hii, na tukaona ya kwamba alikuwa ametembea pale kuona matayarisho ambayo wale wanafunzi walikuwa wanafanya wa Butere Girls, ile inaitwa Riaso, lakini akazuiliwa na polisi. Hakuweza kuingia pale, akazuiliwa na polisi, hakuweza kuingia pale, na zaidi ya hayo polisi waliweza kumkamata na wakamweka katika gari lao, wakatembea naye, na amesema ya kwamba wametembea naye usiku mzima karibu masaa 4 wakimzungusha sehemu tofauti tofauti, na akasema asubuhi asubuhi ndio waliweza kumfikisha katika kituo cha polisi. Na haya yote anauliza kwa nini mimi nakamatwa, nimefanya makosa gani? Asema ya kwamba hakuna polisi aliyemjibu swali hili, hakuambiwa ni kwa nini alikuwa amekamatwa, wala hakuna statement ambayo aliandikisha, lakini aliambiwa hiyo play ambayo wewe ndio una indirect inaweza kuleta uchochezi. Na nitakuwa nakuwekea tu kidogo katika video zile ambazo zina sambaa uweze kusikia vile hii play inavyokwenda.
Soma kifungu kifuatacho kisha ujibu maswali. Naona huyo jamaa amekwama hapo kwenu. Nyinyi mko na bahati, but we are here to advise you. Alienda kwenu siku 6. Kwetu he was there 6 days out of 7 every week. Hakuna barabara hajui kwa jina. Hakuna soko hajui kwa jina. And he will memorize. We were very impressed. He will mention.
Road and we will go. He, he, he. Ndiyo barabara itoke Mandera, ikuje Rhamu, ikuje Gare, ikuje Elwak, ikuje Kobo, ikuje pale Kotulo, ikuje Tarbaj, ipitie hapa Wajir, iende Samatar, iteremke Modogashe, ifike Isiolo, iende Nairobi, ili watu wa Northern Kenya wanaopiga kura wakae kama Wakenya wengine. Fafanua sifa zozote nane za sajili uliotambua.
Sifa ya kwanza,
Msamiati maalum.
thibitisha.
Wanaopiga kura.
Sifa ya pili,
Maelezo mafupi.
thibitisha.
Hakuna barabara hajui.
Sifa ya tatu, thibitisha.
Maelezo marefu. Naona. Kura.
Sifa ya nne,
Kuchanganya ndimi.
ithibati.
Mko na bahati, but we are here to advise you.
Sifa nyingine,
Kuhamisha msimbo.
ithibati.
And you will memorize. We are very impressed.
Sawa sawa.
Naam, hivyo ndivyo play ya hii ambayo ilikuwa inatarajiwa kuperformiwa imekwenda, na hiyo ndio sababu haswa Cleophas Malala ameweza kuwa anahangaishwa, na sababu haswa ya kuzuia hao wanafunzi wasiweze kufanya huu mchezo haijajulikana. Lakini kitu moja ambacho najua ni kwamba iwapo huu mchezo ungeendelea na ukapita pale national, hatimaye wale wanafunzi wangeenda kuonyesha ama kufanya maonyesho yao State House, ambapo sasa kuna rais, na huenda ikawa sasa wanazuia wale wanafunzi wasiweze kufika State House ama Ikulu, kwa sababu pale rais mwenyewe ndiye atakuwa pale wana perform mbele ya rais. Na kumbuka hii katika hii play ni kind of a criticism, wana criticize the government, wana criticize ama kutoa makosa uongozi na haswa uongozi uliopo. Kwa hivyo imewekwa kisiasa na wakaona labda itakuwa aibu kwenda kufanya maonyesho yale mbele ya rais, na ambaye ndiye hapa haswa ukiangalia kwa muktadha ni kama ndiye anaongeleshwa katika lugha ya Kifasihi. Lakini katika karne ya leo katiba yetu imepea kila mtu ile inaitwa haki. Kuna haki ya kujieleza, kuna haki ya kuongea, na sijaona mahali popote wamesema rais, hakuna mahali popote wametaja kiongozi yeyote yule. Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba demokrasia yetu kama nchi inaendelea kufinyiliwa, inaendelea kukandamizwa. Katiba yetu haitiliwi maanani tena. Ni kama tunarudi enzi za kitambo hapo awali ambapo haungekuwa na nafasi ya kujieleza, haungekuwa na nafasi ya kusema hapa kiongozi amekosea. Na katika nchi yetu tuna haki hiyo kulingana na katiba yetu, ambapo kama kiongozi amefanya jambo nzuri unamwambia hapa kiongozi umefanya jambo nzuri, na iwapo umefanya jambo mbaya pia unamwambia hapa kiongozi haujafanya jambo nzuri. Na kitu moja ambacho serikali yetu imekuwa haisikizi na ifuatilii ni kwamba hawasikizi mwananchi wa kawaida. Mambo ambayo yanafinyilia mwananchi, wao wakisema kitu hiki na hiki kinatufinyilia, serikali inaona tu this is an attack. Hawataki kuangalia jinsi mwananchi anavyoteseka. Wao wanaanza kuwadhulumu wale ambao wanaongea, wale ambao wanasema serikali hapa haijafanya kitu fulani vizuri, na hiyo sivyo inavyopaswa. Na nikwambie kuna wale watu ambao watapigia haya mambo makofi. Kuna wale watu ambao wanaendelea kusifu serikali inapofanya mambo maovu. Kuna wale watu wanaendelea kutetea serikali kwa sababu wanapata kitu labda pale, kwa sababu wako na ajira, kwa sababu wanapewa stipends na mambo mengine. Lakini kumbuka, nchi ikichomeka, hata wewe na familia yako hautakuwa umeachwa, utakuwa pamoja na wale ambao wataumia. Kwa hivyo ni vizuri tuwe watu ambao ni wazalendo, na uzalendo si kusema unatetea serikali. Serikali ikifanya mambo mazuri unasema imefanya, iwapo imefanya mambo mabaya pia uko na haki ya kuongea na kusema hapa hamjafanya. Si kila wakati wewe ni mtu wa kusema ndio.
Hata ukiambiwa serikali ikisema leo tunaenda kuua familia yako, unasema ni sawa. Kumbuka mwenye anafinyiliwa leo, kesho atakuwa mwingine, na ujui kama kesho ni wewe. Hii serikali haina rafiki. Kesho unaisifu, kesho kutu utakuwa wewe. Kumbuka huyu Cleophas Malala alikuwa secretary general wa chama cha UDA, chama tawala, lakini leo ako wapi? Walimweka wapi? Walimpeleka wapi? Ni vizuri sisi watu tuweze kuchanuka, tuweze kusimama, na tutasimama tuseme hapa kuna makosa, hapa kuna makosa, hapa kunaenda vizuri. Hiyo ndio ama ndicho kitu ambacho kitasaidia nchi hii yetu ya Kenya. Ni jambo la kuhuzunisha ambapo tumeona siku ya leo maovu yanayoendelezwa na serikali ya Rais William Samoei Ruto.